Tukanunue barafu, tutakunywa maji ya baridi. Tupe tu hiyo 100 jamani.
Hii mia si bora tumalizie nyanya tu.
Nyanya kitu gani unajua lote hili bwana, tukapata maji ya baridi mke wangu.
Basi wewe ushaanza. Hiyo mia ya barafu maji ya baridi yanakusaidia nini?
Bwana tunabishana vitu vya kawaida kama hivi bwana. Achana na
Dada, nimeongeza nyanya ya 100. Huyu vipi? Na utajua mwenyewe. Yeye imeisha. Kula. Simama basi nikwambie, yani afu na unakuaga na kisirani.
Uniambie nini wewe? Sio kisirani, wewe mambo gani yale nakuelekeza mimi mume wako unielewi mimi?
Sasa sikia nikwambie, nyumbani kuna 100 na ndio maana nikakwambia pale tuchukue nyanya. Kilichokufanya sasa ukazira ni nini?
Kwa 100 ipo ya mabarafu.
Ipo nyumbani. Ndio.
Hapo sasa usingeniambia tangu pale.
Sasa ulikuwa unataka kuongea pale gengeni kila mtu ajue kwamba tunataka kwenda kununua 100 mabarafu.
Samahani Aisha basi.
Muone.
Yameisha mke wangu. Sasa nikusaidie jamani.
Nisaidie basi.
Eh? Nakupendaga wewe sana. Aja wewe mke wangu. Mambo mengine mimi.
Tulia basi bwana.
Toka bwana mwenye nyumba mimi na toka niende wapi?
Mwenye nyumba vipi bwana? Mwenye nyumba bongo wewe.
Hebu changamka bwana wewe. Hebu toka bwana.
Yaani wazee wengine asubuhi sio wachawi hawa.
Unakunywa gogo, unakunywa gogo au?
Hem, tulia bwana.
Hebu pisha bwana kwenda huko.
Alafu mimi nilijua tu yani hata mtu huyu kwa starehe yani.
Starehe gani? Alafu ona. Hebu nisikilize kwanza. Sikia kwanza wewe.
Wewe si ulikuwa umebanwa si uende? Mzee gani wewe?
Hebu nisikilize kwanza. Unanisikia vizuri?
Nakusikiliza.
Ona, kesho ndo kodi yako. Usijisahaulishe kabisa. Sijui unanielewa? Sasa ninachokueleza kwamba hii kodi isipitie kwa mke wangu. Umenielewa? Kodi ipitie kwangu. Sawa? Kesho unione nitakuona mapema sana. Yaani ipite kwangu.
Tulia, nishakujua mzee unataka ukalewe.
Umenielewa? Sikia basi na wewe.
Nisikie wapi wewe?
Kodi ipitie kwangu. Umenielewa?
Nipitie kwako wapi? Mlevi, mlevi tu wewe, wewe mlevi tu. Wewe unataka hela tu saizi ukalewe wewe. Sasa sio mpelekee bi mkubwa, si mpe huyu boya huyu.
Alafu wewe hivi ngoja kwanza nikuulize. Yaani upo unalipuliza tu.
Mzee, kila mtu na starehe yake. Wewe mzee unakunywa pombe lakini sasa bora tuseme.
Naomba tuheshimiane, unanisikia wewe? Tena kwenye dirisha langu unalipuliza tu. Mimi niko ndani nasikia moshi wa sigara. Acha mambo ya ajabu. Unasikia wewe? Elewa vizuri.
Mimi tunalipa kodi lakini mzee sasa chumba changu hicho hapo, mimi sinalipa kodi hapo.
Nakwambia tena usije ukanivunjia heshima, nitakufanya mambo mbaya. Unanielewa vizuri? Kila nyumba ina utaratibu wake na mimi ndio mwenye nyumba.
Zungua bwana mzee bwana. Ah.
Acha mambo ya ajabu. Unanielewa vizuri? Sipendi kukosana na wewe kabisa. Hebu toka na masigara yako hapa. Toka nakwambia wewe. Usinichanganye wewe. Nitakufanya mambo mbaya. Sipendi mimi. Sipendi mambo ya ajabu hata kidogo. Unanisikia wewe? Sipendi haya mambo. Unanielewa wewe?
Lumbo. Nakuomba ndani.
Mzee tulia baba.
Kaka nako numba bwana. Hebu nenda bwana, acha mambo ya ajabu.
Wewe mzee mziguaji bwana. Ah.
Unakaa sehemu tunazokaa sisi. Pumbavu nini? Mtu uko kwako. Babu kweli hapa. Kibopa. Kibopa. Wewe Kibopa wewe.
Wewe mzee.
Toka bwana.
Wewe mzee vipi?
Hey, sasa fanya hivyo leo si ndio siku husika hela ya kodi.
Nini sasa?
Kodi.
Asa mzee asubuhi yote rafiki yangu unakuja yani unakuja kuda hela tu rafiki yangu.
Hebu fanya hivyo.
Kwa nini kwamba sina bwana, wewe usubirie bwana hapo.
Hebu fanya hivyo haraka haraka bwana tuondoke.
Subiri basi hapo bwana.
Haya, fanya haraka. Mpaka mwanamke aje ajue. Wewe haraka, umelala.
Wewe mzee bwana, msubiri basi mkwamba nakuletea. Mbona unaanza kuchungulia kuchungulia vyombo vya watu?
Sisi ulete sasa.
Alafu mzee kwa msumbufu kweli rafiki yangu wewe.
Hebu bwana leta hela, mbona unakuwa mambo ya ajabu wewe?
Shika bwana. Nenda kasabia huko, nenda kasabia huko bwana, ushanichanganya asubuhi.
Shusha sauti sasa.
Sema kwamba nitoka kasabia huko bwana.
Mungu ya subutu hapo mimi nimelala zangu hapo kuja kusumbua. Huko huko.
Sauti ya Doansi hapa. Kama kawaida Doansi huyo.
Jirani. Jirani. Naona jamani umetoka nyumbani eti?
Natoka nyumbani. Naenda zangu huku chini mara moja. Za asubuhi.
Kwema sasa. Naona umedamshi.
Kawaida kupendeza, si unajua mtoto wa kike.
Unajua bana?
Baba.
Yani kiukweli mnaishi vizuri kwenye nyumba yangu mimi.
Kweli tunataka tuishi vizuri, si unajua si binadamu.
Ni sasa unajua waga mimi nakuelewa sana kiukweli. Nisikufishe tu jamani. Unajua hisia nikimpekenya.
Kweli?
Nakukubali jamani.
Wewe si una mke?
Tunafanya siri jamani na wewe.
Sikiliza kwanza. Una hela?
Kuhusu hela jamani. Fanya basi mpango wa namba jamani.
Mimi shida yangu hela. Natoa namba kwa 10,000.
Hela mimi ni sasa 10,000 nayo hela jamani. Hebu fumba macho mkono. Angalia sasa.
Hey, mambo si mabaya. Una ngapi kama hizi?
Sasa kama zote fanya namba kwanza. Na namba.
Namba usijali.
Mtoto huyo. Unachanganya mtoto.
Hii hapa napatikana.
Ngoja kwanza. Inaita.
Ndio hii hapa inaingia.
Hiyo yangu sasa mimi.
Aya, mimi nitakusave baba mwenye nyumba, maana mume wangu ana wivu.
Yaani mimi ndo nikwambie. Yaani wewe usijali, mimi ndo nikwambie wewe.
Mibange hiyo.
Iwe siri. Si unamjua mke wangu na mimi jamani. Sasa
Ila sasa kunipigia simu mchana, jioni si unajua yule mibange atakuzingua.
Haina shida jamani.
Usiku kimya.
Umedamshi.
Asante, baadaye basi.
Baadaye.
Aya, bye.
Tani mimi mtoto akisukuma jamani.
Kibopa. Kibopa.
Sasa wewe mama vipi asubuhi asubuhi tena na wewe mama?
Hebu naomba kodi yangu huko.
Taka kodi ya nini sasa?
Afu wewe sitaki ngonjera zako. Naomba kodi yangu.
Afu mama vipi kwani nyinyi mwasiliana na mume wako mbona unataka kunichanganya asubuhi?
Mawasiliano yangu mimi na mume wangu anakuhusu nini? Mimi nachotaka kodi yangu.
Asana nusu nini vipi mama yako sikatoka sasa hivi hapo kuchukua hela afu anakuja kuomba hela hapa asubuhi hapa. Mama yako sikaja kuchukua hela hapa sasa hivi nyinyi mwasiliana na mume wako nini? Afu ujue mimi sipendi ujue mimi sitaki kunichanganya asubuhi.
Kwa hiyo umempa hela?
Sijampa hela nimempa mate. Vipi? Sasa mimi nimempa nini? Wewe unataka nionekane mimi jeuri nini kwako? Wewe mama vipi asubuhi asubuhi?
Afu huyu ananichezea huyu eh. Tena nakuja na mtoto huko. Hebu ngoja kwanza. Samahani vipi? Hujanionea mume wangu gula huko?
Mumeo huku. Aka sijamuona mimi. Kwema lakini.
Yaani huyu. Yaani na huyu nikimuona anachokitafuta. Anachokitafuta. Na nakwambia lazima suruali yake nitaifanya bei.
Ngoja. Wapi?
Nenda kwa bibi wangu.
Wapi na kinguo kama hicho? Yaani wote wa asili wote uko nje, unaenda wapi?
Kwani kuna shida gani?
Sitaki ushetani huo hapa kwangu, sitaki.
Kivipi?
Rudi huko huko uliko.
Kivipi?
Dada, rudi huko huko ulipokuwa. Yaani nguo iko juu kabisa.
Haikuhusu, haikuhusu.
Uoto wa asili unaonekana.
Haikuhusu. Wewe kama umezoea kuvaa madani wewe, sio mimi.
Usiniambie iko. Usiniambie haikuhusu. Mambo haya hapa kwangu siyataki.
Wewe. Kwani kuna shida gani?
Ndio maana mvua hainyeshi.
We mama, we mama, we.
Umezoea kuvaa majani wewe, sio mimi.
Nini? Nini?
Kwani kuhusu nini wewe?
Hivyo ulivyo.
Wewe ni nani kwani mpaka unaniambia mimi hivyo?
We.
Rafiki yangu unaniletea itakuwa
Hebu muone. Magoti yenyewe meusi, sura yenyewe imekushuka hiyo.
We mama vipi tena?
Kelele bwana, umeona alivyovaa hapo?
We mama.
Kama
kama una hela
Unakausha
ndio
sema tukupe
bwana.
alishakwambia sitaki.
hela. Chana mimi wewe, kwenda zako huko.
Sitaki watu waje kwangu wakiwa wamevaa hivyo. Muone.
Inakuhusu nini?
Mambo gani haya? Ndio maana hata mvua inyeshi.
We mama.
Usinichanganye, niletea ujinga mimi hapa.
Samahani.
Toka. Sitaki biashara hizo za ushetani hapa kwangu.
Kausha.
Ninakunywa kwa pesa zangu. Hakuna mtu anayenywesha. Mtaate mbwa. Mbwa nyinyi. Kuna mtu ananywesha pombe. Nimehangaika mwenyewe. Kwanza mimi mtoto wa Kisukuma. Kaya, Sukuma tuna shida sisi. Sense tu. Nimesema mtaa wote mbwa. Kuna mtu kama mimi mtoto wa Kisukuma, shahela zangu kuna kusumbua. Oh, mke wangu huyo.
Tena ndio nilikuwa nakusubiri.
Mke wangu tulia basi kwanza jamani. Kuna nini?
Haya. Utaniambia hela uliko.
Mke wangu, jamani, jirani.
Hela iko wapi? Niambie hela. Na
We mama, we mama, we. Utamuua huyu.
Hebu wache.
Hebu subiri kwanza, utamuua huyu.
Hebu nione.
Hebu subiri kwanza.
Ndio. Naona umenisimamisha hapa jamani. Vipi tena?
Unasikia mzee? Tafadhali ninakuomba achana kabisa na mke wangu.
Sawa. Lakini hili swala si limeshaisha ndugu, amepita.
Unaweza kusema ameisha leo, lakini mimi nazijua tabia za mchovya asali. Tafadhali.
Lakini sasa usiongee kwa sauti mpaka kila mtu asikie. Shusha sauti jamani. So,
Nakuheshimu kwa sababu tu ni baba mwenye nyumba yangu.
basi usiongee kwa sauti jamani. Tunasuluhisha tu.
Tusipizane bwana.
Nimeshakuelewa. Basi ameisha, nimekuelewa. Yaani mpaka
Mume wangu, msahau simu.
Asante.
Wewe naye.
Nivurugwa kidogo da. Sasa mambo mengi.
Mbona ile hela ulioniachia pale sijaiona?